Itaunganisha mikoa ya Morogoro pamoja na Pwani, lakini hilo si lengo la kwanza la mradi huo. Lengo la kujenga daraja la kudumu ni kuwezesha wakati mashine 9 za kufua umeme wa maji zitakapotoka katika bandari zikapakiwa katika reli ya Tazara hadi katika kituo cha Fuga, kutoka Fuga zitakapokuja hapa zitafikia upande wa mkoa wa Morogoro. Lakini mahala ambapo kuna kinu cha kufua umeme megawati 2115 iko katika mkoa wa Pwani, kwa maana ya ng'ambo ya pili kule ambako unaona mitambo mizito inapofanya kazi. Kwa hiyo huwezi ukapeleka ile mitambo bila ya kuwa na daraja la kudumu, daraja ambalo ni zito kabisa kuweza kuhimili kishindo. Mtazamaji wa TBC1, jambo jingine muhimu sana ambalo unapaswa kulifahamu hapa, kwa hakika kama ungeweza kubahatika kufika maeneo hapa, ndipo utathibitisha kwamba Tanzania yetu ya leo imepiga hatua kubwa sana, hususan katika ujenzi wa uzalendo. Wafanyakazi wote walioko hapa, kwa maana ya viongozi, wahandisi, technicians, vibarua, kila mtu ambaye yuko katika eneo hili unaweza ukamwona kwamba anajua. Kwa hakika watu wanachapa kazi kama ambavyo umewahi kuwashuhudia sisimizi au ambavyo umeweza kushuhudia siafu au ambavyo umeweza kushuhudia nyuki wanavyoshirikiana. Hapa hakuna kitu kinachoitwa kwamba inahitajika mkuu atoe amri, bali mtu akiona jukumu lake la kutekeleza anatekeleza. Na ndio maana kwa maelezo ambayo nimepata kutoka kwa wataalamu hapa, wanakuambia kwamba mpaka sasa hivi mradi uko mbele kwa takribani mwezi mmoja kukamilishwa, badala ya kuwa nyuma, huu mradi uko mbele. Mtazamaji, nataka nikueleze sasa nini ambacho kikubwa tunakwenda kukiongelea mahala hapa. Kwanza, mradi huu kama ambavyo unausikia wa Julius Nyerere Hydro Power Project ambao thamani yake Tanzania trilioni 6.5 na dola za Kimarekani bilioni 2.9. Nataka nikwambie ya namna yake kwa Tanzania. Ninavyoongea hapa kwamba Tanzania tunajenga mradi huu, hususan mabeberu wanatetemeka, kwa sababu mradi kama huu kwa nchi changa kama Tanzania tulipaswa kukopa fedha katika Benki ya Dunia, tulipaswa kukopa fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini hatujakopa hiyo fedha, inatoka katika benki yetu kuu ambapo tuna akiba ya fedha ya kutosha. Nataka nikwambie kwamba tunachokwenda kuongelea hapa, licha kwamba mradi huu na miradi 9, tunataka tuangalie maeneo mawili kwa leo. Eneo moja ambalo tunakwenda kuangalia ni daraja, ujenzi wa daraja ambalo litatumika kusafirisha mitambo kutoka ng'ambo ya mkoa wa Morogoro kwenda ng'ambo ya mkoa wa Pwani. Lakini pili, kama ambavyo ukiangalia kamera ambavyo inakuonyesha, eneo hili ni miamba mitupu. Kwa hiyo huwezi ukafanya kazi bila ya kushughulika na miamba. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia ni wataalamu wetu ambao wamesomea taaluma ya miamba, wameweza kubadili miamba badala ya kuwa ni matatizo kuwa neema kwa mradi huu. Na moja kwa moja namleta hapa mhandisi Eliaza Wangwe ambaye yeye kwa lugha ya Kiingereza tunasema kwamba ni geotechnical engineer au engineer katika geology, kwa maana kwamba taaluma ya miamba na udongo. Mhandisi Eliaza, karibu katika matangazo ya moja kwa moja yako. Hiyo inasaidiaje za mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project katika eneo la Stiegler's Gorge?
Njia aliyejikita kwenye masuala ya na udongo. Miamba na udongo. Kama mnavyoona kwamba kila eneo kwenye huu mradi kisha masuala ya miamba na udongo. Hivyo basi nitaenda kuwapa kwa ufupi na jinsi gani ilivyo ya muhimu huu mradi mpaka hapa tulipofikia. Kwanza kabisa nitaenda kuangalia maeneo 8 yote ya muhimu ambayo hayo ndipo hii elimu au hii taaluma ya miamba na udongo tumeitumia ipasavyo katika huu mradi. Kwanza kabisa nianze kwa kusema hivi, baada tu ya mkataba wa huu mradi kusainiwa ambayo ilikuwa 12 2018, watu wa kwanza walioingia hapa kwa ajili ya kufanya kazi walikuwa ni watafiti wa udongo na miamba, ambao mkandarasi alileta timu yake ya watafiti wa miamba na udongo, lakini vile vile TANESCO ilileta timu yake ambayo ilikuwa ni ya mimi na mhandisi mwenzangu anaitwa Engineer Mwanji, ambao tulikuwa wawili, tulikuwa wa kwanza kufika hapa kwa ajili ya kuangalia utafiti wa miamba na udongo unavyoendelea. Na kilichofanyika ni kwamba tulianza na utafiti wa miamba na udongo. Lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia aina ya miamba iliyopo katika eneo tunalofanyia kazi. Je, hii miamba ina uwezo wa kubeba mzigo? Maana katika hali ya kawaida tunavyojua ni kwamba maeneo yote ambayo tutaangalia yamejengwa kwenye miamba, ambayo hiyo miamba inatakiwa iwe na uwezo wa kubeba mzigo. Sasa katika hali ya namna hiyo tulipaswa kufanya kwanza utafiti wa udongo na nini na miamba, na kilichofanyika ni kama ifuatavyo. Eneo la kwanza ambalo tulianza nalo ni eneo la tuta kuu au tunaita kwa Kiingereza main dam. Hapa tulitafiti udongo na tulijikita katika vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza kuhakikisha kwamba miamba ina uwezo wa kubeba mzigo, lakini kuhakikisha hii miamba hairuhusu maji kunini kupita kiwango. Ina maana hata tutakapohifadhi maji yetu, baada ya kufanya utafiti wa sample na kuja tukagundua kwamba hili eneo lina aina kuu mbili za miamba, ambayo hiyo miamba, mwamba aina ya kwanza unaitwa sandstone, uwezo wa kubeba inamomonyoka, ambayo haina. Baada ya kuwa tumejiridhisha kwa zopo kuu ni hizo, basi tulimpa mkandarasi na mkandarasi sasa akaanza masuala ya designing, jinsi ya kuanza kudesign kile kitako cha bwawa kitakavyokuwa. Na mpaka sasa hivi kama mnavyoona kwamba kazi imeendelea kufanyika, hiyo yote ni kulingana na utafiti uliofanyika wa miamba na udongo. Lakini katika hilo hilo sehemu la bwawa kuu kuna kitu kingine ambacho kimefanyika. Kulikuwa na shughuli ya ukataji wa kingo kama zinavyoonekana hapo kwamba hizo kingo zimekatwa, na zilivyokatwa ilitokea kwamba kuna maeneo ambayo yalikuwa na miamba ambayo ni miamba milaini, hiyo mudstone. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba hii miamba ilitibiwa kwanza, na tulikuwa na njia kama tatu hivi za kutibu hii miamba. Njia ya kwanza ilikuwa ni kwa kutumia grouting, yani unachukua, unaangalia sehemu ambayo mwamba una nyufa, unaingizamo simenti kwa pressure kubwa, ile simenti inaenda kufunga zile crack na hatimaye ule mwamba unakuwa mmoja. Lakini njia nyingine unaweza ukakuta ni miamba mikubwa lakini ina nyufa. Zile nyufa tunatumia rock bolting, tunatumia bolt, yani tunachukua nondo tunaingiza kwa ndani alafu tunazifunga na bolti. Baada ya hapo tunatumia vile vile wire mesh. Tukishamaliza kuweka wire mesh tuna short click. Hii ina maana tunafanya chopping. Chopping ni neno la kisayansi likiwa linamaanisha ile kama kupiga plasta zamani walivyokuwa wanafanya, kwamba ukishaweka ile wire mesh sasa unapiga nini? Unapiga plasta kuhakikisha ile miamba imekaa vizuri. Hilo ni eneo la kwanza ambalo ni main dam. Baada ya hapo tulikuwa na eneo kubwa jingine ambalo lilikuwa la muhimu sana ambalo ni handaki au diversion tunnel. Handaki hili kwa kweli lilikuwa ni handaki kubwa sana ambalo urefu wake ilikuwa ni mita 703. Lakini handaki hili lilikuwa na upana wa mita 12 lakini kimo cha mita 17. Handaki hili tulilichimba tokea mwanzo mpaka mwisho. Na katika handaki hili baada ya kulichimba tuligundua vile vile kwamba kuna aina kuu mbili za miamba. Sandstone au miamba migumu, lakini kuna mudstone, miamba laini. Baada ya kugundua hivyo, tulifanya taratibu au tulitumia njia za kawaida zile za kutibu miamba kama nilivyokwisha kueleza. Lakini baada ya hapo, kitu kingine kilichofuata kwenye hili swala ilikuwa ni kutengeneza ukuta wa zege wenye upana wa mita 1 kuzunguka juu mpaka chini, handaki lote mita 700 Na baada ya hapo
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa mtaalamu umesema kwamba kulitengenezwa ukuta, na ukiangalia kwenye lile handaki kuna aina ya zege nene sana limeweza kuzungushwa ndani mle na kuonekana kama kitu tofauti, hata kwa utalii ilikuwa ni sawa. Hii ni kwa sababu gani mliweza kufanya vile?
tuliweza kuweka ule ukuta wa zege au kwa Kiingereza wanaita concrete lining. Hii concrete lining ilitengenezwa kwa sababu moja, kwamba baada ya kuona ile miamba ilivyo, kwamba kuna baadhi ya sehemu inakuwa ni milaini. Sasa maji yale yatakayokuwa yakipita mle yatakuwa na pressure kubwa sana, ambayo hiyo pressure kwa sababu itakuwa ni kubwa sana inaweza ikaharibu ile miamba ikadondoka na handaki likadondoka. Ndio maana ilibidi sasa tutumie hii concrete lining, yani kwa kutumia zege kubwa lenye ukubwa wa mita 1 kuzungusha handaki lote ili kuweza kuimarisha ile miamba.
Kama ambavyo unafahamu, kesho hapa majira ya mchana Mheshimiwa Waziri Mkuu anakwenda sasa kushuhudia rasmi namna gani ambavyo mto huu unachepushwa. Nataka uambie Watanzania handaki hili ni la mita 700 na wataalamu wameniambia limegharimu takribani zaidi ya shilingi bilioni 200. Ni fedha nyingi sana. Nikiangalia mto ulivyo una maji mengi, na juzi hapa mtaalamu wa maji kasema ilifikia mahala mto huu unakuwa na cubic mita 9,000 kwa sekunde. Hizi ni nyingi sana, lakini mpaka ilifikia cubic mita 13,000 kwa sekunde. Ni maji mengi sana. Unataka kuhakikisha Watanzania kwamba tanuru hili, handaki hili halitafika mara likashindwa kuhimili na tukapata hasara?
Okay. Handaki hili kwanza ni kubwa, lakini vile vile lengo letu la kuchemsha maji sio kwamba tunachemsha maji kwa muda wote. Hapana, tunachemsha maji kwa muda tu. Ina maana kwamba tukishaanza kujenga ile sehemu ya katikati ya mto, tukifika mita fulani, basi tutayaruhusu vile vile maji kuingia. Ina maana ujenzi utakuwa unafanyika, lakini vile vile na maji yanaingia. Ina maana tunaanza kuhifadhi maji moja kwa moja. Kwa sasa hivi lengo kubwa ni kwamba tuweze kuaccess lile eneo la katikati, na tukisha liaccess tuanze kunini? Kujenga. Ina maana tukishaanza kujenga, tukifika hata mita kadhaa, ina maana upande kufikia katikati wa ule urefu, maana tuta kuu litakuwa na urefu kutoka chini mpaka juu mita 131. Ina maana kwamba tukifika kwenye mita hata 50, hapo tunaweza tukaruhusu kwamba maji sio yote yapite kwenye handaki, hapana. Yapite kwenye handaki, lakini mengine yaanze kuingia kwa ajili ya kuhifadhi tayari, ili tunapomaliza tuta letu tayari tuwe na maji ya kutosha kwa ajili ya kuzalisha umeme.
Kwa manufaa ya mtazamaji, umeongea vyema sana ukasema kwamba hili handaki la kuchepusha maji ambalo liko mfano wa C kutoka katika mto ni kama C, kwa maana kwamba yale maji yanachepushwa yanapita kwenye handaki na hapa tunapata sehemu kama ya kuweza kujenga tuta. Hebu waeleze watazamaji sifa za hili tuta ambalo nataka kutengeneza kitu kinaitwa main dam. Mimi nasema kwamba inakwenda kutengeneza ziwa la Nyerere kwa sababu urefu wa hili dude kilomita 100, hata unaposema bwawa nadhani tutakuwa hatuitendei haki. Hili ni ziwa. Hebu wape sifa kwanza ya huo ukuta wa mita 131, urefu wake ni ghorofa ngapi, lakini unene wake ukoje, na unaweza vipi kustahimili kushikilia maji hayo kwa ajili ya hilo ziwa na kuruhusu kidogo kidogo kwa ajili ya kuzalisha umeme?
Okay, asante sana mtangazaji. Kwanza hili tuta letu la tuta kuu au tuta la bwawa kuu main dam litakuwa na urefu wa kilomita 1 na .025, yani kilomita 1 na mita 25. Huo ndio urefu wake, yani ni sawa na viwanja lakini upana wake kwa chini utakuwa ni mita 100 upana. Ina maana kwa chini itakuwa ni sawa na kiwanja ukikilaza kwa hivi, lakini jinsi kwa sababu halitakuwa wima hivi, kwa huku litakuwa liko inclined, litajengwa katika slope fulani hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa juu tutapanda na ule urefu unapungua mpaka tutakapofika juu itakuwa imepungua mpaka kufikia mita 10 kwa juu. Sasa turudi kwenye swali lako ulilouliza kwamba kuhusiana na hili eneo, kuhusiana na eneo ambalo litajengwa hili bwawa kuu. Nachoweza kusema ni kwamba kwanza hili tuta litajengwa, kuna teknolojia mpya ya kujenga mabwawa ambayo imekuwa inatumika hata kujenga mabwawa makubwa sana, inaitwa RCC. Yaani ikimaanisha kwamba ni Roller Compacted Concrete. Ina maana hili ni zege miminwa bila kutumia nondo wa Halafu baada ya hapo mashine hii ya kuzunguka ya kucompact ya kushindilia inapita, ina compact, ina compact, ina compact mpaka mwisho. Baada ya hapo tena zege zingine linawekwa juu. Kwa hiyo itajengwa katika huo muktadha. Hii ni teknolojia mpya hata kwa nchi yetu. Ina maana hamna bwawa ambalo mpaka sasa hivi limewahi kujengwa kwa kutumia hii teknolojia. Lakini hii teknolojia tumekuwa tukiiona kwenye nchi za wenzetu. Mfano hata lile bwawa kuu sasa hivi la Ethiopia ambalo litakuwa ndio bwawa kuu la kuzalisha umeme kwa nchi za Afrika katika hii teknolojia ambayo lenyewe lina uwezo wa megawati mpaka 6200 na kitu.
Asante sana, tutarudi kwenye miamba baadaye. Hebu twende kwenye somo la daraja, kwa sababu haya yote tunayoyaongea, kama daraja halijakamilika ni kwamba tutakuwa tunacheza sindimba. Nataka uwaambie watazamaji, ili kwanza daraja ambayo linajengwa litakuwa na urefu wa kilomita ngapi, upana wa kilomita ngapi, ni aina gani ya bimu, yani zile nguzo ambazo zitatumika pale. Mmefikia wapi kwa ujumla katika mradi huu ambao ni muhimu sana?
Okay. Asante sana mtangazaji. Kwanza kabisa wakuu liko kama kilomita 7. Na kwanza kabisa na lenyewe tulianza utafiti wa miamba na udongo katika ile eneo, na tulipofanya utafiti wa tulikuja tukagundua kitu kimoja kwamba himilivu sana kubeba mzigo, na ikapelekea kuweza kuamua ni aina gani ya msingi wa hili daraja. Daraja hili 200 na wa mita 10 shana, lakini vile vile litakuwa na uwezo wa kubeba tani 260, uzito wake na uwezo wa kubeba tani 260. Na daraja hili sababu mpaka sasa hivi utafiti ufanyika na designing ilishafanyika, na mpaka sasa hivi mkandarasi yuko tayari anafanya kazi, ambaye ni wale wataalamu wa zile pile zinaitwa Frank Pile ndio wamechukua. Na sasa baada ya kugundua kwamba aina ya miamba iliyopo pale sio stahimilivu sana kwenye kubeba mizigo, ilibidi sasa wataalamu ili daraja lijengwe kwa kutumia teknolojia ya piling. Ina maana kwamba pale ambapo kitako kinafikia kwa chini yake zinachimbwa mashimo ambayo zinawekwa kama nguzo nyingi na ya katikati miwili, pembeni kutakuwa na abutment moja na nyingine abutment nyingine. Sasa kwenye lile eneo la katikati ambalo inaonyesha kwamba miamba yake sio stahimilivu sana kubeba ule mzigo, tutatengeneza paya, yani nani, mkono mmoja ule au mguu mmoja utakuwa na miguu mingine 30, yani zile piles. Yani ingekuwa leo tungesema nguzo 30 ziko chini zenye urefu wa mita 26. Kona huku upande wa pili, paya ya pili na yenyewe hizo nguzo au piles tunaziita piles ukuta zenyewe zitaenda hivi. Sasa daraja mizigo mikubwa kwa ajili mwanzo, kwa sababu kulikuwa hamna usafiri wa kwenda upande wa pili, na kilichokuwa kinafanyika ulikuwa unatumia kutoka hapa tulipo kwenda upande, baadaye ndio mkandarasi akaja nani temporary bridge la muda mfupi tu kwa ajili ya ambayo hiyo mizigo tuna linahitajika sana, na ndio maana mpaka malizia mitambo itakuwa ni weze kusafiri ambao
Lakini nipo maji mhidrolojia David Munkyala alisema ukiutazama hivi mto unaweza ukadharau, lakini kipindi cha masika maji yanaweza kafika mpaka hapa ambapo tumesimama sasa hivi. Nataka kwa taaluma yako na kwa kuwa kazi unaoifanya wamekutuma Watanzania, wanakulipa Watanzania, elimu yako wamelipa Watanzania, kwa hiyo dhamana yote wamekukabidhi wewe pamoja na wenzako, na tunataka tuweke rekodi kwamba waambie hapa kwamba mafuriko yoyote atakayokuja hapa hayataathiri daraja kutokana na aina ya teknolojia ambayo mmeweka hapo.
Okay, asante sana. Kwanza, teknolojia tuliyoitumia sasa hivi kwa ajili ya kujenga hili daraja ni teknolojia ya kisasa ambayo kwanza inatumika kwenye maeneo ambayo ni makorofi. Unaona, na ndio maana madaraja ya kawaida unakuta kwamba ile paya, kile kitako kinakalishwa tu kwenye nini. Tumika hapa ni kama vile yanayojengwa, kuna lile daraja linalojengwa kutoka maeneo ya Ikulu pale kuja hivi panaitwa Selander Bridge mpya inayojengwa. Maana ili imeingizwa kwenye maji kwa kutumia zile piles. Kwa hiyo ni teknolojia ya namna ile ambayo hiyo teknolojia ndio maana kutoka kwenye kitako kule tunaenda mita 20.
Naam, mtazamaji wa TBC1, kuombe radhi kwa kukatika matangazo hayo, lakini pindi mambo yatakapokuwa vema utaendelea kupata uondo huo kuelekea siku maalum ambako uzinduzi wake utafanyika kesho, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakapokuwa anashuhudia uchepushaji maji katika mto Rufiji ili kuendelea na ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Julius Nyerere katika mkoa wa Pwani, na tunategemea kupata megawati 2115 na kuna shilingi za Kitanzania trilioni 6.5 zikitumika kujenga mradi huo mkubwa kabisa. Mwenzetu Lugenzi Kabala atakapokuwa sawa tena tutarejea kupata uondo huu wa maarifa akiwa na mhandisi wa udongo na miamba, Mhandisi Elieza Wangwe. Endelea kusalia nasi na punde watakuja hapa kupatia maarifa hayo. Naambiwa mambo yako vizuri tena kwako, tuendelee kupata maarifa huko.
Ni kwamba manufaa ya kutumia wataalamu wa kizalendo, watalinda maslahi, watajituma, watatumia elimu yao kuona kwamba nchi yetu inapata aina ya miradi ambayo ni mizuri kabisa na isiyo na ubora ambao ni wa kutia shaka. Hapa katika daraja alivyokuambia, anakuambia nguzo moja inakuwa na nguzo saidizi 30 upande mmoja na upande mwingine. Hapa kinachotokea nini? Ingekuwa mkandarasi ni mgeni kama ilivyo Arab Contractors pamoja na El Sewedy Electrical za nchi ya Misri, lakini vile vile msimamizi wa mradi angekuwa ni mgeni, inafikia mahala hawa wanaweza wakacheza dili, badala ya kuweka nguzo 30 wanaweka 20. Kesho wanakashukuta daraja linaanguka, utawaita kuja kuambia warekebishe, wanapiga hela aina yoyote. Lakini kutokana na uongozi madhubuti wa mzalendo nambari moja, akasema kazi hii ifanywe na wazalendo, na kwa hakika unaweza kuona kabisa hapa mhandisi wangu hata anavyokuongelesha hapa, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo uzalendo unathibitika katika uso wake, lakini uzalendo unathibitika katika matendo yake. Unaendelea kufuatia matangazo ya moja kwa moja kutoka katika eneo la Stiegler's Gorge, mahala ambapo panatekelezwa mradi kabambe kabisa wa kufua umeme kwa kutumia nguvu ya maji katika mto Rufiji, mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Tunapokwenda ukingoni mwa matangazo haya, nataka mhandisi waeleze watazamaji swala jingine. Hapa nyuma umesema kutakuwa na kinu cha kufua umeme. Unaweza kuona miamba inavyokatakata. Hebu waambie hapa mwamba una madaraja madaraja kama vile mtu anataka kupanda ngazi. Hii maana yake nini katika eneo la kinu cha kufua mitambo, kufua umeme?
Okay. Kwanza ukataji wa miamba hii imetengenezwa hivi ili kuepuka miamba kudondoka chini. Ina maana hapo tunaiongezea stability. Ina maana kwamba kama tungeikata moja kwa moja ikiwa wima hivi ingeweza kudondoka na hata kuitibu ingekuwa ni kazi. Lakini tunavyoikata katika njia kama inavyoonekana hapo, ina maana tunaiongezea stability na hii miamba inakuwa ni stable. Na ndio maana vile vile hata hapo unavyoiona hivi, kuna baadhi ya installation tumefanya, kuna baadhi ya vifaa tumeweka kwenye hizo nguzo unazoziona kama nguzo hivi au kama hizo stairs unazoziona hapo.
Au benchi unazoziona hapo, kuna vifaa tumeweka hapo kwamba inapotokea hata movement yoyote ile au shaking yoyote ya huo mwamba, kama unakuja hivi, inatuambia kwamba kuna nini, kuna shida. Ina maana tunakuwa haraka kwa ajili ya kunini, ya kutibu au kutekeleza au kutatua tatizo.
Asante sana Mhandisi Wangwe kwa maelezo mazuri kabisa. Naamini watazamaji wameweza kupata elimu nzuri kabisa. Kwanza ni kwa namna gani ambavyo, kwa sababu eneo limejaa miamba, lakini miamba hii imekuwa neema kwa ajili ya mradi huu. Mtazamaji wa TBC1, tunafikia mwisho wa matangazo ya moja kwa moja, lakini napokuaga nataka nikwambie kwamba hapo chini unapoona ambapo kuna hayo matuta mawili na mto unaonekana ni mdogo sana, kesho Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye atakayeshuhudia jinsi ya kuufunga sasa, badala kuwa unapita katika njia yake ya kawaida na maji yatachepushwa eneo sasa la kuweka tuta kutengeneza main dam, yani tunalo tatunza maji kwa ajili ya kufua. Muhimu sana napokuaga hapa nikwambia ni kwamba mradi huu ulibuniwa na
Naam, asante sana Rugenzi Kabale kutoka eneo la ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere, ambapo kama awali tulivyokuambia ni mradi ambao Tanzania inataraji kupata megawati 2115 pesa za Kitanzania ambazo ziko hapo zinatumika sasa ni trilioni 6.5, mradi ukitarajiwa kuleta manufaa makubwa kabisa katika uchumi wa Tanzania. Na umekuwa katika mazungumzo hayo na mwenzetu Lugenzi Kabare akipiga gumzo hapo na mhandisi Eliaza Wangwe ambaye ni mtaalamu katika masuala ya miamba na udongo, yani geotechnic engineer. Tuendelea kuletea mengi, na kesho ikiwa ni siku yenyewe ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kushuhudia uchepushaji wa maji wa mto Rufiji kuelekea katika pahala ambapo yatakuwa yanahifadhiwa kwa ajili ya uzalishaji ama ufuaji wa umeme wenyewe. Endelea kusalia na TBC1. Mimi ni Esero Mafuru.